Mfuatiliaji wa channel hii, na kuomba usisahau kusubscribe ili tuweze kwenda sambamba na uweze kupata makala mbalimbali kutoka kwetu. Leo tutaangalia kuhusu zao la kabichi. Kabichi ni zao la mboga mboga linalolimwa sana nchini Tanzania katika mazao ya mboga mboga kwa sababu ya matumizi yake mengi kama mboga, lakini pia linatumika kama kachumbari. Nchini Tanzania kabichi hustawi zaidi katika mikoa ya Kilimanjaro, Arusha, Morogoro, Tanga, Iringa na Mbeya. Kabichi inasifika sana kwa kuwa na madini ya chokaa, kambakamba, protini na maji kwa wingi, hivyo hupendwa sana kwa kupikwa, lakini pia hutumika kama kachumbari, lakini wengine huchanganya sana na nyama na maharagwe, hupendelewa sana kuchanganywa. Kabichi inastawi katika mazingira ya aina gani? Kabichi ni zao linalopenda hali ya ubaridi. Zao hili hustawi na kutoa mazao mengi na bora kwenye sehemu zenye mwinuko kuanzia mita 1200 hadi 1900 kutoka usawa wa bahari. Hustawi vizuri kwenye udongo wa tifutifu wenye rutuba nyingi na uwezo wa kuhifadhi unyevunyevu kwa muda mrefu. Lakini usiwe unatuamisha maji, unahitaji unyevunyevu, lakini udongo huo usiwe unafanyaje? Unatuamisha maji. Na kama rutuba sio nzuri, ni muhimu kutumia mbolea ili kufanya kabichi lako listawi vizuri. Aina za kabichi zipo tofauti tofauti, lakini nitakutajia chache kama zifuatazo ambazo ndizo zinalimwa sana nchini Tanzania. Ya kwanza inaitwa Prize Drumhead. Vichwa vyake ni vikubwa, ina kilo 2 mpaka 2.5. Kilo 2 mpaka 2.5 na hukomaa ndani ya siku 110 mpaka 120 tangu inapopandikizwa miche. Nyingine ni Early Jerry Wakefield. Aina hii inazaa kabichi zenye umbo lililochongoka kidogo na zinafunga vizuri sana. Hii ina kilo 1.5 mpaka kilo 2, huchukua siku 90 mpaka siku 100. Aina ya tatu ni Copenhagen Market. Kichwa chake ni mviringo na kinapasuka kirahisi. Hii inayochukua siku 90 mpaka siku 100. Kuna inayoitwa Oxhead. Kabichi zake ni ndogo zilizochongoka mfano wa moyo wa ng'ombe. Zinapendwa sana na walaji kutokana na ladha yake tamu, komaa mapema. Hizi zinalimwa sana hapa kwetu Tanzania. Nyingine ni Glory. Hii vichwa vyake ni vya mviringo. Aina hii huvumilia hali ya jua kali, lakini huchelewa kukomaa, ni siku 110 mpaka 120 toka kupandikizwa. Hizo ndo baadhi ya aina za kabichi. Pamoja naloweza kushauri ni kubadilisha mazao. Usije ukalima kabichi mfululizo, kwa sababu kabichi ni moja kati ya mazao yanayokula sana rutuba maarufu kama heavy feeder. Hivyo ni muhimu kufanya crop rotation ili uweze kuweka mbolea kwenye udongo wako. Kuotesha mbegu. Kabichi huoteshwa mbegu kwenye kitalu. Kitalu utaandaa tuta upana wa mita 1 na urefu wowote utakaoona unafaa, na unavyomwaga mbegu kutoka kimstari kimoja hadi kingine, hakikisha ni kati ya sentimita 10 mpaka 15 kama kawaida katika mazao mengine. Na mbegu itakavyofikisha majani kadhaa utaihamisha kuihamishia kitaluni. Hivyo jitahidi sana kuzingatia haya. Hakikisha shamba lako unaliandaa mapema na liwe safi kabla ya kuanza utaratibu wa kupandikiza miche. Kabichi nimesema ni heavy feeder na ina mizizi mirefu kidogo, hivyo ni vizuri shamba lako ukatifua na ukazipanda katika mfumo wa matuta ili ziweze kustawi vizuri. Kupandikiza miche. Miche huwa tayari kwa kupandikizwa shambani baada ya majuma 3 hadi 5 tangu kuotesha mbegu, yani manake wiki 3 mpaka mwezi na kitu. Ndio inakuwa tayari kupandikiza shambani kutegemeana na aina ya kabichi. Wakati huu miche huwa na urefu wa sentimita 15 mpaka 20 na urefu ulio sawa na kalamu ya risasi. Ng'oa miche kwa uangalifu na pandikiza kama ilivyokuwa kitaluni. Wakati wa kuweka miche shimoni, hakikisha mizizi haipindi. Nafasi ya kupandikiza inategemea aina ya kabichi. Kabichi zenye vichwa vikubwa kama vile drumhead zinapandikizwa kwenye nafasi ya sentimita 60 kati ya mche na mche na sentimita 75 kati ya mstari na mstari. Aina yenye vichwa vidogo kama vile oxhead zipandikizwe kati ya nafasi ya sentimita 40 mpaka 50 kutoka mche hadi mche na 60 kutoka mstari hadi mstari. Nafasi kati ya tuta na tuta lingine ni sawa na sentimita 60. Wakati mzuri wa kupandikiza ni jioni, kwa sababu ukipandikiza asubuhi, mchana inaweza likapiga jua kali ikawa changamoto kidogo. Kutunza bustani, mambo ya kufanya kwanza ni kupalilia. Kabichi ni zao ambalo mizizi yake haina Ina kina kirefu, hivyo palizi haina budi kufanyika juu juu ili kuepuka kukata mizizi. Mzizi wake sio mirefu sana, lakini inaweza ikafika sentimita mpaka 30, inaweza ikafika sentimita 30. Hivyo ni vizuri kupalilia kwa uangalifu. Umwagiliaji, kabichi hustawi vizuri zaidi iwapo kuna maji ya kutosha kwenye udongo. Mwagilia mara mbili au zaidi kwa wiki kutegemeana na hali ya hewa na hali ya ardhi ya eneo husika. Mbolea ya kukuzia aina ya SCA. Mbolea unaweza ukatumia SCA kilo 100 kwa hekari moja. Itawekwa wiki 4 baada ya mmea kuwa umeupandikiza shambani, lakini ninachokushauri pia usigusanishe mbolea na mmea. Ni vizuri kama utaweza kuichimbia, kwa sababu ukigusanisha na mmea itaunguza mmea wako. Epuka kuweka mbolea nyingi, kwani husababisha vichwa visifunge vizuri na kwa wepesi. Kwa hiyo kuwa makini. Wadudu wanaosumbua kabichi, kuna viwavi wa kabichi wanaitwa maarufu kama Diamond Bark Moth. Viwavi hao huwa na rangi ya kijani kibichi na alama za mistari na kung'aa mgongoni. Nondo hutaga mayai chini na baadaye kuenguliwa. Madawa ya wadudu hawa unaweza kutumia dawa kama Nogos, Penethrin, Dimethoate ili kuwazuia. Kuna nzi hawa wapo karibu katika mazao yote hawa nzi. Ushambulizi hufanywa na kiluilui mwenye rangi ya kijani kibichi au bluu, hula majani yote ya kabichi na kubadilisha vena, yani majani yanaliwa vinabaki vile mistari tu. Dawa ni zile za Dimethoate au Kaibali. Kuna sota, hawa nao mazao mengi ya mboga mboga hawa wanasumbua. Hawa ni funza wakubwa wenye rangi ya kijivu, hupendelea kujichimbia katika udongo wakati wa mchana na kukata miche. Dawa zake pia ni Delmethrin zile zile na Kabali, unaweza kuzitumia. Kuna aphids, hawa ni wadudu wadogo sana rangi ya kijani. Dawa ni zile zile Dimethrin. Hizi dawa au Karate. Dawa hizi mara nyingi huwa zinaua wadudu wengi wengi, watumiaji mbalimbali, yani wadudu tofauti tofauti. Ukitumia dawa hii unaweza kuwadhibiti. Na ugonjwa mwingine kuna African Mole Cricket, hao wadudu wengine hawa ni aina ya panzi ambayo hujificha kwenye nyufa za udongo. Upande wa magonjwa sasa, magonjwa kuna ugonjwa wa kuoza shingo. Ugonjwa huu husababishwa na vijidudu ambavyo ni bakteria. Huu ni bacterial disease, kuoza shingo pale chini kwenye shina. Inabidi vitu vya kufanya ili kuzuia ni kutojeruhi mmea wako na kupanda mbegu iliyo bora kabisa. Ugonjwa mwingine uozo mweusi, linakuwa na ugonjwa unaitwa na nini, na wenyewe ni wa bakteria, unaweka mabaka meusi, majani yanaoza, yanakuwa meusi, yanaoza. Dawa yake ni kubadilisha zao, kubadilisha mazao. Kubadilisha mazao au kupanda sehemu ambayo haituami maji, inasababishwa sana na kutuama maji. Kuoza shina, black leg. Ugonjwa huu chanzo chake ni ukungu na tiba yake ni kupiga dawa za ukungu. Madoa jani meusi, haya ndo madoadoa meusi yanayopatikana mule. Hii chanzo chake kikubwa ni ukungu. Kwa hiyo dawa yake pia ni kupiga dawa ya ukungu. Kuna ubwiri vinyonya, huyu na wenyewe yote ni magonjwa haya ya ukungu. Yaani magonjwa ya ukungu kiufupi ni mengi mengi sana. Kuvuna na kuhifadhi. Kabichi hukomaa baada ya siku 60 mpaka 120 kutegemeana na aina ya mbegu. Kwa hiyo baada ya siku hizo utalivuna. Ukishalivuna kabichi lako utaondoa mzizi na kuliacha likiwa na lenyewe lile tayari kwa ajili ya kwenda sokoni. Kiasi cha tani 40 au zaidi za kabichi kwa hekta. Kwa hiyo kwa ekari moja inaweza kuwa ni tani 20. Sawa? Tani 20. Kabichi lako likiwa tayari utalipeleka sokoni kwa ajili ya kuliuza. Asante sana na kuomba subscribe channel yetu. Kama una swali unaweza kunipigia 0656258254, lakini na kuomba subscribe ili upate elimu zaidi. Magonjwa, nikupe siri moja kwamba magonjwa mengi ya mboga mboga yanafanana kwa mazao mengi. Wadudu ni wale wale, magonjwa ni yale yale. Hivyo kama utaendelea kufuatilia makala tofauti tofauti utajifunza vitu vingi na utagundua vitu vingi sana. Asanteni sana.